Rais, mradi huu ulichelewa kwa sababu nyingi, na sisi kama mkoa tulipogundua umechelewa na kwa maelekezo yako mwenyewe tuliamua kuitisha kikao si chini ya mara tatu na kutaka mradi huu ufanywe kazi. Kama alivyosema mkurugenzi kwa awali, bajeti iliyokuwepo ni bilioni 12.5, lakini walipotangaza tenda kwa utaratibu wao, na sisi tumetufundisha habari ya utawala wa sheria kutokuingia mamlaka, wakatangaza tenda wakapata mdhabuni wa bilioni 17.5, jambo ambalo lilikuwa linaongezeka zaidi ya bilioni karibia 5.5. Wakalazimika kwa maelekezo yetu ya kwamba waendane kulingana na design iliyotengenezwa na uwezo wa bajeti uliokuwepo. Ndio pale tulipoamua kuingilia na kuitisha kikao pale mkoani na kutafuta mkandarasi ambaye ni mtu wetu, kwa maana mtumishi au kampuni ya serikali. Kilichotokea kingine, Mheshimiwa Rais, ni ucheleweshwaji wa mobilization fund. Ile fedha ndio imetoka wiki mbili zilizopita. Maana hata mkandarasi mwenyewe alikuwa anaanza kwa kusuasua kwa sababu anategemea hela ya kwake, lakini sio fedha iliyotoka kwa ajili ya kuanza ujenzi wa mradi huu.
Fedha zilitolewa na nani?
Fedha, Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa taratibu zinatoka hazina, na zikitoka hazina ndio zinaingia kwa mkurugenzi wa manispaa, na manispaa ndio inatumia nafasi hiyo ya kulipa.
Mkurugenzi, fedha mmezipata lini?
Mheshimiwa Rais, tulipata kama wiki 2 zilizopita na fedha
Kutoka wapi hizo fedha?
kutoka hazina.
Kwani contractor anapopewa kwenye site huwa anapewa mobilization period, walipewa muda gani?
Ilikuwa ni wiki 2.
Sasa kama ni wiki 2, contractor si registered class 1 contractor.
Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Yeye alitegemea apate kazi ndiye afanye. Si tungempa mtu yoyote hapa ambaye hana hela.
Sawa.
Kuna mkurugenzi wa National Housing hapa. Haya, mkurugenzi wa National Housing.